Umefuata nini hapa?
Wewe tena. Yaani hiyo vipi kivipi sasa? Alafu wewe unatufuatilia wewe. Maana tumetoka kule, hakuna hata mtu mmoja anayejua kwamba tunahama. Wewe umejuaje kama tunaishi hapa?
Hebu nisikilize wewe. Mimi sio mpumbavu wa akili. Mwenyewe nyumba namfahamu vizuri kabisa. Na ndio maana unaona nimekuja hapa, sija kwa ajili yenu. Ila nashangaa mimi kukuta hapa wewe.
Sasa huyo mwenye nyumba huyo ndo kashatuuzia sisi sasa. Hakuna mwingine anaishi zaidi yetu, na masuala ya kufuatiliana staki. Na usije hapa tena.
Wakingo. Hawa watu vipi? Wamepata wapi pesa yao kununua hii nyumba hawa? Wanataka kunipa mtihani sasa. Lita nitampata wapi mimi? Lita kauzaje nyumba na okay.
Riziki yangu, riziki yangu, riziki yangu sijapata leo wenda kesho.
Hivi mbona naona kama maajabu hivi? Alafu sitaki kuamini. Inawezekana vipi familia ya Mzee Shah kuwa ndani ya nyumba ya Lita? Ina maana Mzee Shah ana udugu na Lita? Lakini mbona sikulijua hili mapema? Na kama alikuwa yeye ndugu zake, mbona hakuweza kuwasaidia kipindi hapo kwenye matatizo? Ina maana mbona siku zote hakuweza kuwasaidia? Hii imekaaje?
Baba, mbona kama haupo sawa?
Hapana mwanangu, mimi nipo sawa. Mawazo tu ya kawaida.
Baba, naomba unisamehe. Najua unawaza kuhusu mimi kutokwenda shule. Lakini nikutoe tu wasiwasi kwamba kwa sasa niko nayo hapa. Kwa hiyo nitajitahidi sana kwenye masomo yangu.
Unanifurahisha mwanangu. Tena unanifurahisha sana. Kitu unachokiongea sasa hivi basi na ikawe kweli. Kiukweli imeniuma sana kutokwenda shule wewe. Maana kipindi chote upo kwa bibi yako, kumbe ulikuwa umekaa tu mwanangu. Basi naomba kwa sasa ukae kwenye msimamo huo unaosema. Uende ukafanye vizuri na kurudisha tena shule mwanangu.
Nakuelewa sana baba yangu.
Sawa mwanangu. Basi nakuombea kwa Mungu. Kwa hiyo unachokisema ikawe kweli. Nikukumbushe tu jambo. Wazungu wanasema time is money. Muda ni pesa. Kwa hiyo ukipoteza muda wako hutopata pesa. Lakini bado Waswahili bado wakaongeza maneno. Elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo mwanangu, pambania elimu ili ushike funguo wa maisha yako. Sijui kama unanielewa.
Asante baba, ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia mwanangu. Nilijikuta mpweke kuwa mbali na wewe.
Wanangu, nimemuita huyu baba hapa aliotuuzia nyumba kuhusu ile swala letu la biashara tuliokuwa tumejadili. Kama mnavyojua, tulikuwa tuna mpango wa kufanya biashara. Kwa hiyo nimemuita huyu baba hapa ili kusudi aweze akatupa mwongozo mzuri, maana anaonekana yeye ni mzoefu na unajua watu wa Kongo wana uzoefu wa biashara. Kwa hiyo ndio maana nimemuita ili kusudi aweze kutupa mwongozo mzuri. Biashara gani tufanye na ni biashara gani ambayo tukifanya inaweza kutupa faida. Ndio maana nimemuita. Umenielewa?
Hivi mama, unajua kwamba tunafanya makosa? Huyu alikuja kwa lengo la kutuuzia nyumba na sio kututafutia biashara. Kwani tukisema tukae chini tutulie, hatutopata wazo la biashara? Maana hata hivyo mtaji tunao.
Kingu, kuna muda naomba basi upunguze huo mdomo wako, maana mtu akiongea we ni wa kwanza kudakia. Emu acha kwanza watu wazima basi waweze kuongea, sio nakuwa unamdakia dakia tu mtu kabla hajamaliza.
Ni bwana, usitie aibu. Baba, karibu sana, kuwa na amani. Wazoea na watoto.
Njo miko nasema kuna nini? Wai mama Kingu naita tena. Kumbe njo vile nakuwa mwaminifu kwenu, njo wote napenda sana. Njo mi nakuwa mmoja kati ya family eh. Moyo nakataa, moyo nagoma, napanga safari, nataka kwenda Maparisi eh. Nataka kwenda Kongo, Bukavu, Goma eh. Mama Kingu, wewe nataka fanya mabizne
Ndio.
eh? Mama Kingu, ile bizne kama yangu au mabizne mudogo mudogo tu au bizne kubwa kama namiliki mimi Papa Mukulu?
Mimi nilikuwa naomba ningeanza biashara ndogo kwanza.
Oh, basi niombe muda tu mzuri mama. Samani, samani mudogo zangu, samani, tukutane Mumbili, tukutane Mumbili mimi after we, alafu nikupe mulolongo mzuri. Najua baada ya hapo wewe tawapa muda watoto, niwape semina nzuri ya kufuatilia biashara, wakuongozi. Wana akili hawa, hawana akili nzuri, naona watakusaidia mu biashara wewe, nikikupa semina nzuri mama.
Sawa, mi nimekuelewa, lakini nilikuwa ninaomba kujua kitu kimoja. Umesema Mumbili. Mumbili ni nini?
Ni pase mimi wewe. Naongea vitu vingi vya mubiashara, kuna makablasha mengi ya kujua, chukua chuuza, chukua chuuza, mambo nakwenda nakwenda mama.
Sawa baba, mi nashukuru. Tutakaa chini kwa ajili ya hiyo semina ili kusudi uweze kutupa mwongozo mzuri, tuanze biashara yetu.
Tafuta muda mzuri, weka vizuri bajeti yako.
Kama unavyomuona anaendelea vizuri na afya yake inazidi kuimarika. Kwa hiyo tumpatie muda tu kidogo, atakuwa sawa.
Ni vizuri dokta, hata ukimtazama tofauti na mwanzo. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa huduma yako. Lakini vipi, uliniambia ana drip ya mwisho, yukoje?
Ya drip tushamwekea na ilishaisha, na ndio maana unaona afya yake na inazidi kuwa sawa kila dakika. Kwa hiyo hilo ndo wasiwasi kabisa.
Kwa hiyo unaniambia masuala ya drip tena ni basi kwa sasa. Mungu mkubwa kwa kweli. Na hongereni kwa kazi nzuri.
Kulingana na drip tuliyokuwa tumemwekea, ndio maana unaona afya yake inakuwa taratibu, inakuwa sawa.
Vipi na hili swala la kuzungumza? Manake kama uliniambia mwanzoni, nakumbuka ulisema azungumze. Japo fahamu zimerudi, lakini kuzungumza bado.
Hii inatokeaga kutokana pia na ajali aliyopata, inaweza ikamchukua muda kidogo, na pia tushafanya dawa ametumia, kwa hiyo tujipe muda kidogo, hali yake itakuwa sawa.
Sawa dokta, kama unavyosema tumpatie muda wa kupumzika. Mimi nitatoka kidogo, baada ya muda ama kesho nitakuja tena. So nahitaji uangalizi wako kama mlivyoanza, pia umalize kazi vizuri.
Ondoa wasiwasi, hili jambo tayari limeshafika kwetu, na ndio maana unaona mgonjwa jinsi alivyokuja sio kama alivyo sasa hivi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi sana.
Hongereni sana.
Sawa sawa, usiwaze.
Natamani kumuongelesha chochote rafiki yangu, lakini hawezi kunijibu, ila namwambia tu Mungu amsaidie, amjalie afya nzuri. Mimi naamini ipo siku tutasimama naye barabarani na tutaendelea kwenye vita nzuri.
Usiwaze. Hata akitoka hapa tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kufuatilia taarifa zake na tutazidi kumweka sawa kama kutatokea changamoto nyingine. Ndio.
Asante. Sha rafiki yangu, pole sana. Nikutakie baraka, Mungu akujalie rafiki yangu, pone, siku moja tuweze kuzungumza pamoja. Nina vitu vingi vya kuzungumza na wewe Sha. Vipi shemeji, mbona umeshtuka hivyo?
Ama kweli, ukistaajabu ya Musa utaona mzee Kapungu. Yaani we baba, umepambana mpaka umejua ninapoishi. Una shida gani na mimi?
Shemeji, naomba unisikilize kwanza. Mbona umebadilika kiasi hicho? Eh? Kuna kitu gani? Eh? Kwa nini unajisikia hivyo?
Nikusikilize nini? Eh? Nikusikilize kitu gani? Wakati tupo chini, mlikopo hamna hata shobo na sisi. Leo kinawasha nini? Kinawawasha kitu gani? Alafu sikiliza, tofautisha kati ya mtu aliyobadilika na mtu mwenye msimamo. Sijui unanielewa?
Shemeji, kilichonileta hapa sio malumbano na wala sina muda wa kubishana na wewe kila wakati. Kikubwa nataka nikufahamishe tu, Mzee Sha kwa sasa amepata fahamu na amezinduka. Kwa hiyo ingenipendeza sana kama tungeongozana na watoto ili waweze kwenda kumtazama baba yao.
Shemeji, shemeji, ninakuta kwa mara hii ya tatu. Shemeji yangu, hivi unajua nakuheshimu sana. Ninakuheshimu. Kwa hiyo nikopo ninaomba hiyo heshima endelea kuilinda hapo hapo, isipande wala isipungue. Ibaki hapo hapo. Alafu sitaki hiyo heshima mimi ndio niwe wa kwanza kuivunja. Huyo rafiki yako huyo, huyo mzee Sha huyo, sasa alikuwa anataka damu. Si damu alikuwa anahitaji au ni kitu gani? Mbona mimi siwaelewi? Huyo rafiki yako huyo alishia kuniambia mimi sina thamani mbele yake, na nikitaka kumtizama usoni nitizame kwanza kiatu chake ndipo nimtizame usoni. Leo hii unaniambia niende nikamtizame tena na watoto wangu. Labda nikuulize swali, pale kitandani atakuwa amevaa viatu?
Atakuwa amevaa viatu pale kitandani ili nikienda nianze kwanza kutazama viatu vyake ndio nitazame usoni. Shemeji, ninakuheshimu. Ninarudia kwa mara nyingine, ninakuheshimu. Kwa hiyo ninaomba tuheshimiane.
Hakika ukimsikiliza maneno yake unaweza kumuona kama mweu, ila ukitafakari unaweza ukajua nini anamaanisha. Ngoja nikusamee bure tu.
Kesta mwanangu, yaani ungekuwa unakuja hivi kila siku, moyo wangu ungefarijika sana, yaani sana. Yaani napenda kama hivi tunavyocheka, tunakula. Yaani hapa kapungua mwanangu tu maskini ya Mungu shule. Akilaiti naye angekuwa ameshatoka shule, familia ingekuwa imeenea.
Kwa hata mama usijali, kwa sababu mimi kwa sasa ni familia yenu. Na isitoshe mimi nina kiumbe chenu. Kwa hiyo nitakuja sana hapa mpaka mtanichoka.
Hapo kwenye kiumbe hapo na mimi nakuongezea kitu. Labda nikwambie tu, usije ukaniweka mbali na mtoto wangu. Maana sisi mizimu yetu ni mikali. Utakuja kupata tabu wewe. Kwa hiyo naomba ukiangalie kwa kitu. Mama mwambie.
Hapo kwenye kiumbe hapo sasa. Naona umekazia baba, jicho limekutoka. Lakini Kesta kiukweli, yani pamoja na yote, yani tuache jokes, alichozungumza mwenzio kitilie makini sana.
Wala hata usijali, tuko pamoja.
Eti safi sana. Ila tuna kazi ya mwanangu. Kwa sababu unavyoona, yani hata hivyo kiumbani unavyomuona, hiyo misukosuko yote anopitia. Kwa kweli sometime nafika mbali sana. Yaani damu yao upande wa baba yao ni ngumu na ni kali vibaya mno. Yaani ukija kujaribu chochote mwanangu, iwe kwa kutoa, iwe si kwa kufanya nini, aisee damu itakutesa. Yaani nakuonea huruma. Huyu kiumbani unaomuona sasa hivi hapa, hii misukosuko yote anayoipitia, haya majanga yote anayopitia, ni vile tu mwanangu yuko mbali sana na baba yake. Maskini. Sijui atakuwa yuko hai.
Sasa
Mama, hebu tuache hizo story tule.
Kiukweli natamani awepo. Yaani natamani sana hata sasa hivi. Yaani nimuone awepo. Labda hata hizi shida shida zikipungua mwanangu.
mama, binadamu tumeumbiwa changamoto. Kwa changamoto ikija haipaswi kuikimbia.
Hata hivyo nafarijika kwa sababu najua muda si mrefu nakuja kuitwa bibi. Hilo tu ndo linanitia faraja. Kesta mwanangu, I'm proud for you.
Mama, Kingo, umeshaanza tabia ya kuzurura. Aya, sasa hivi unatoka wapi na ile jua?
Hapana, nitaenda kutembelea mifugo yangu kidogo. Na pia mimi kama meneja, unapomwachia mtu nyumba ni vizuri kwenda kumtembelea.
Ehe, vizuri sana. Nimependa kwa ulichokifanya. Yaani ufuatiliaji wako unanishawishi kabisa kwa wewe kuwa meneja. Ehe, huko kunaendeleaje? Au umekuta kashaanza kuuza bata wetu na kuku? Maana huwa hawachelewi hao.
Hapana bosi, kila kitu kipo sawa, kuanzia kuku, bata, vifaranga, vyote vipo. Kwa hiyo usiwe hata na shaka tajiri.
Alafu usiwe unapenda kuniita bosi bana, maana mimi sio bosi. Wewe na mimi ni ndugu, yani ni kitu kimoja. Nikiwa mimi bosi, lazima na wewe uwe bosi. Lakini sio mbaya, japokuwa anasema kwamba jinenee mambo mazuri. Huenda nasi tukawa huko. Mungu atajalia. Alafu mama, wakati nilipokuwa bafuni nilikuwa nasikia kama watu wanagombana. Yaani kelele zilikuwa nyingi sana. Kulikuwa kuna nini?
Sio Kapongo. Amekuja hapa tena na ujinga wake. Yaani mimi kanikera.
Kwani kuna shida gani? Maana mara ya kwanza alikuja hapa nikamtimua. Alafu mbona kama vile anatupeleleza sana? Yaani hata kungekuwa kuna mbwa mimi ningemng'atisha hivi. Na alikuwa anasema nini?
Anasema shaka amka.